Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, nikutolee salamu ya Allah, salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana katika kipindi pendwa, kipindi kiitwacho Jukwaa la Anashid, kipindi ambacho kinakujia kupitia hapa Ibn Jazar TV. Katika kipindi hiki, ndugu mtazamaji, huwa tunaziangazia na kuziangalia kasida mbalimbali za zamani na za sasa ambazo kwa namna moja ama nyingine ziliimbwa na mafanani mbalimbali waliobobea katika uimbaji wa kasida pamoja na anashid. Kasida hizo licha ya kuzisikiliza sauti zilizotumika, matumizi ya lugha yaliyotumika, pia tunaangazia katika kuchambua kasida hizo kwa ajili ya kujua ujumbe ambao ulilengwa na watunzi, lakini si tu ujumbe, pia dhamira na mawazo mbalimbali ambayo yaliweza kulengwa na watunzi. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo. Nyuma ya kamera niko naye Mohamed Isa Gingi, lakini studioni siko peke yangu, bali niko na waimbaji pia wasomaji mahiri wa Qur'ani ambao leo wataweza kukuimbia wimbo maarufu ambao miaka mingi iliyopita uliimbwa. Utakuja kujua ni mwaka gani, lakini mpaka leo wimbo huu unapendwa, lakini pia na kuhiti sehemu mbalimbali za hapa nchini. Lakini pia waimbaji chipukizi wa miaka hii hawajauacha wimbo huu, pia wamekuwa wakiuimba tena kwa namna moja ama nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni sana studio.
Ahsante, ahsante.
Ni faraja na ni fahari kubwa sana kuwaona studio.
Nashukuru sana, tunashukuru.
Jina lako?
Kwa majina anaitwa Juma au Juma Seif Magawa.
Naam.
Naam. Almaarufu Magawa.
Almaarufu Magawa, lakini kuna jina lako Mwamba. Karibu sana Sheikh Mwamba.
Asante, asante.
Naam, kuliani kwangu niko naye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Jina langu naitwa Abdul Karim Hamid Hassan
Almaarufu
Limbumba.
Limbumba. Karibu sana Sheikh Limbumba.
Asante sana.
Naam, mafanani hawa au waimbaji pamoja na wasomaji wa Qur'an ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia sauti za usomaji na uimbaji, ndio wanakwenda kutuimbia wimbo mzuri kabisa. Ni wimbo gani? Ni wimbo ambao uliimbwa na Sheikh Hamid Hilali. Huyu Sheikh Hamid Hilali aliuimba wimbo huu miaka ya 1990. Ni wimbo gani? Ni wimbo ambao unaitwa Haya Tumpendeni. Unalenga nini? Unazungumzia nini? Mimi moja kwa moja nikukaribishe ndugu mtazamaji uweze kusikiliza wimbo huu kutoka kwa waimbaji wangu wa siku ya leo, waimbaji wa anashid pamoja na kasaida, ili uweze kuladhadhika na kuweza kupata utamu wa wimbo huu. Karibu.
Haya tumpendeni Allah Allah Allah, haya wetu nabii, tumpendeni Allah Allah Allah, haya wetu nabii, hayazuiliki nyoyoni nyoyoni mahaba yake amini, hayazuiliki nyoyoni nyoyoni mahaba yake amini. Haya tumpendeni Allah Allah Allah, haya wetu nabii, tumpendeni Allah Allah Allah, haya Sana, ametuathiri sana mpenzi wa nyoyo, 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 nyoyo zilofungamana kwa mahaba yao sana, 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 nyoyo zilofungamana, nyoyo zilofungamana, nyoyo zilofungamana kwa mahaba yao sana, nyoyo zilofungamana kwa mahaba yao sana, wallahi watakutana, takutana na nabia, wallahi watakutana, takutana na nabia, takutana peponi na Mtume al-amini, ampendaye yakini, peponi ataingia, ampendaye yakini, peponi ataingia. Sote twataraji kwako kupata shifa yako, Twataraji kwako kupata shifa yako, tahta ya taa yako Mtume ya habibi, tahta ya taa yako Mtume ya habibi, niye shafiuna, niye habibuna, niye rasulina, niye shafiuna, niye habibuna, niye rasulina.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa kweli ndicho ambacho tunaweza tukakisema baada ya kupata ujumbe mzito kutoka kwa waimbaji hawa ambao leo wanatuimbia wimbo huu katika kipindi cha JUKWAA la ANAASHEED, wimbo ambao uliimbwa na Sheikh Hamid Hilali, wimbo ambao kuna muda unatamani ulie, kuna muda unatamani ucheke, kuna muda unatamani ufurahi, kuna muda unatamani laiti kama mtume angelikuwepo hai aweze kusikiliza sifa ambazo anapewa kupitia kasida hii. Sheikh Juma, hongereni sana.
Naam. Asante, asante.
Wallahi ninaamini kwamba mtazamaji amepata ladha na utamu, amepata raha isiyoelezeka.
Nashukuru, nashukuru.
Abdul Karim, wakati unaimba wimbo huu, wewe mwenyewe mwimbaji ulikuwa unajisikiaje?
Sikia faraja na furaha.
Ulikuwa unajisikia faraja sana.
Naam, naam.
Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tupate mapumziko mafupi, halafu tutakuja kwenye kuchambua kile ambacho kimeweza kuimbwa. Je, umewahi kusikia sauti inayopenya mpaka rohoni? Je, unataka kujua siri ya ladha ya sauti nzuri kwenye Qur'ani tukufu? Karibu kwenye Ladha ya Makamati, kipindi kinachofundisha kwa weledi kuhusu makamati mbalimbali kama vile Nahwandi, Rasti, Barawa pamoja na Bayat. Hapa utakutana na walimu mbalimbali waliobobea katika makamati mbalimbali, na kupitia ujuzi wao watakufundisha jinsi ya kutumia makamati mbalimbali katika usomaji wa Qur'an. Unakosaje kipindi hiki? Kwa mfano ni hapa hapa Ibun Jazar TV. Naam, ndugu mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kusubscribe channel yetu Ibun Jazar TV, lakini pia asante sana kwa kuendelea kutufollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram kwa jina la Ibun Jazar TV, lakini Facebook pia kwa jina hilo hilo la Ibun Jazar TV. Kwa kweli tunajifaharisha sana kuwa na mtazamaji kama wewe. Kipindi kilichopo muda huu si kingine bali ni JUKWAA la ANAASHEED, tukichambua anashid au kasida inayoitwa Haya Tumpendeni iliyoimbwa na Sheikh Hamid Hilali, kasida ambayo kwa namna moja ama nyingine ilipendwa na bado inazidi kupendwa kutokana na uzuri, utamu, lakini pia uzito wa ujumbe uliomo katika wimbo huu wa Haya Tumpendeni. Wimbo huu umekuwa ukiimbwa kwenye hafla mbalimbali. Miongoni mwa watu au waimbaji maarufu hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakitakiwa kuimba kasida hii au anashidi hii katika hafla mbalimbali, miongoni mwao ni mwimbaji pia msomaji maarufu wa Qur'an hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Sheikh Masud Adam, pamoja na almarhum Allahumma fillahu warhamhu waskanu fil janna, Sheikh babake Masud Sheikh Adam Ahmed. Lakini pia kuna waimbaji kama kina Muhammad Muhia na wengine pia wameweza kuimba wimbo huu katika hafla mbalimbali zinazofanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam. Tuangazie kwa namna moja ama nyingine kwa pamoja, kwa kuangalia lugha, dhamira pamoja na ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine umeweza kutumiwa katika kasida hii. Sheikh Juma, tunaiona hii kasida ina kwanza imetokea kupendwa sana na watu. Yani wale watu wanaojua umuhimu wa qasaid na anashid, ukiwaimbia huu wimbo kwa kweli wanaathirika sana, na tunawaona baadhi ya waimbaji mbalimbali kama nilivyosema, kina Sheikh Masudi Adam na wengine wameweza kuimba huu wimbo. Unadhani kwa nini huu wimbo umetokea kupendwa licha ya miaka kutungwa miaka 1990 na lakini bado wimbo huu unapendwa sana na bado watu wengi wanazidi kuimba katika hafla mbalimbali?
Naam, sababu zipo nyingi. Kwa uchache, sababu ya kwanza ambayo inafanya hii nashid au hii kasida mpaka miaka hii au mpaka sasa iendelee kupendwa na watu walikuwa wengi. Jambo la kwanza ni mpangilio mzuri wa mashairi yake. Hilo la kwanza. La pili ni sauti au makawamati ambazo zimetumika katika hii an-nashid. Hizi ndo sababu kwa uchache ambazo zinaifanya hii an-nashid mpaka leo hii ionekane kama imetengenezwa au imerekodiwa jana. Hali ya kuwa ina miaka zaidi ya 30 hewani. Naam.
Naam, Sheikh Hamid, popote ulipo, hongera sana na kongole kubwa kabisa kutokana na ufundi na mbinu za kifani ambazo umeweza kuzitumia katika utungaji wa hii kaswaid. Unaonekana ni fundi mkubwa sana wa lugha. Na Sheikh Juma, kaswida yote na anashidi yoyote, mtunzi akitumia utaalamu na mbinu na ufundi kwenye lugha, kiukweli inakuwa hakuna mtu ambaye anakuwa anaweza kuikataa kaswida hiyo. Uongo Sheikh Juma?
Ni sahihi, sahihi. Yaani kwenye mambo ya nashid ya kasida, kwa sababu kila mtu anakuwa na upenzi wake. Kuna baadhi ya watu wao mapenzi yao sana kwenye mpangilio mzuri wa mashairi. Lakini kuna wengine mbali na mpangilio mzuri wa mashairi pia wao ni waathirika wakubwa sana wa makamati, kwa maana sauti. Yani kwa maana vitu viwili vyote vikiwemo katika nashid, basi hiyo anashid inakuwa ina miongoni mwa nashid ambazo zinakuwa zinapendwa sana na watu. Mashairi mazuri, mpangilio wa makamati umekaa vizuri, basi inakuwa ni anashid ambayo inapendwa sana na watu wa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Unajua Sheikh Hamid alichonifurahisha alivyoanza.
Naam.
Hajaanza tu kama tulivyozoea wale waimbaji wa kaswaidi baadhi wanavyoanza, wanaanza vizuri, lakini yeye ameanza kwa mtindo wake wa kipekee.
Naam. Naam.
Haya, anawaita watu haya. Kwa hiyo anahamasisha watu.
Anahamasisha.
Kwa hiyo enyi watu wa Sumbawanga, enyi watu wa Vikindu, enyi watu wa Morogoro, haya tumpendeni Mtume.
Naam.
Kwa kweli ni kaswida ambayo ni nzuri sana.
Sawa sawa.
Kwa kweli mimi mwenyewe ikiimbwa kwa kweli naladhadhika sana Sheikh.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi, sio wewe tu, kama ambavyo umesema, tulio wengi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakuwa tunaathirika sana na hii anashid ambayo ameimba shekhe wetu Sheikh Hamid Hilali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mpangilio mzuri wa mashairi, sauti zilizotumika nzuri, wallahi kila kukicha tunakuwa tunaipenda. Kila kukicha tunakuwa tunaipenda.
Naam, Sheikh Hamid Hilali yupo, bado yupo, walillahi alhamdu. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku moja, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kumkaribisha studio ili tuweze kujadili huo wimbo ambao kwa kweli haufi. Sifa za hizi kasida huwa kuna muda zinaenda inafifia au zinakufa, lakini huu wimbo tokea miaka hiyo bado haujachuja kwa maana moja ama nyingine. Sheikh Hamid, familia za kizazi hasa cha sasa hawamjui kwa sababu maisha yake mengi ameishi nchini Dubai akitumikia Qur'an, na ndio maana watu wengi hatumjui kutokana na kwamba amekaa sana nje ya nchi, lakini alhamdulillah kwa sasa yupo nchini Tanzania na siku moja tunaweza kumleta hapa studioni ili mradi kuweza kuongea naye mawili matatu. Twende kwenye upande wa sauti. Abdul Karim, Sheikh Hamid ametumia sauti gani wakati unaimba zile sauti gani ambazo zinatufanya sasa kuna muda tujisikie kulia, kuna muda tujisikie kufurahi, kucheka, sauti? Naam.
Kwa upande wa sauti, Sheikh Hamid ametumia sauti mbili, ambayo kipande cha kwanza ametumia sauti ya Rasti na kipande cha pili akatumia sauti ya Nahawand.
Mashallah. Hizo mbili tu ndizo alizozitumia.
Hizo mbili ambazo amezitumia.
Unadhani kwa nini katumia hizo sauti mbili, na kwa nini atumie rasti, kwa nini atumie nahawandi, kwa nini asitumie bayati na kadhalika?
Kwa Sababu wataalamu wenyewe wa sauti wanasema sauti ya rasti inatumika katika sehemu ambazo yani zinasomwa kama kwenye Qur'ani, sehemu ambazo zina makemeo, yani Mwenyezi Mungu kwenye aya zile za makemeo au aya zile za vita yani. Lakini miongoni mwa sauti ambayo inachangamsha hadhira hivyo. Lakini Nahawandi ni sauti ambayo ina huzuni fulani katika kuisoma kwake au kuimba kwake.
Na ndio maana kuna muda tunahuzunika.
Ndio.
Kuna kipande na kikumbuka, anasema hayazuiliki moyoni, mahaba yake,
Tutaraji kwako
sote tutaraji kwako, kupata shifa yako.
kupata shifa.
Yani ukiisikia ile sauti ile ni ile rasti, si ndio?
Ile ni Nahawandi.
Ile Nahawand ukiisikia kwa kweli unahisi kulia, unahisi yani mtume ndio unaongea naye, yani kuna muda unatamani umuone ndio mueleze yale maneno. Mashallah. Kwa hiyo Nahawandi na rasti ni sauti ambazo zinatia huzni, zinachangamsha na kadhalika. Kuna muda tunachangamka, kuna muda nilikuwa nasikia, lakini nadhani hata mtazamaji kuna muda ataenjoy sana, mashallah.
Mashallah, ni sauti ambazo yani zimebeba mhemko katika kasida hii.
Shukran. Sheikh Juma, una cha kuongezea hapo? Kwa nini itumike sika na hawandi? Kwa nini sio kwa nini itumike rasti na hawandi na wala sio sika wala bayat?
Kwanza naweza nikasema kwamba maqamati, kwa maana sauti hizi, kila sauti ni nzuri. Inategemea tu na yule ambaye anaitumia kwa wakati huo. Na pia kila sauti ni nzuri, inategemea tu na mpenzi wa hiyo sauti. Kuna mwingine ni mpenzi wa rasti, mwingine mpenzi wa nahawandi, mwingine mpenzi sana wa sika au Hijaz, na vitu kama hivyo. Katika hii kasida mtunzi aliamua kutumia maqamu ya rasti au wataalamu waita rasit na nahawandi, kutokana na yeye mwenyewe kwanza mapenzi juu ya baadhi sauti, inawezekana hayo, lakini kiuhalisia kwa namna ambayo mashairi yalivyo na sauti ambayo imetumika katika hii an-nashid, kusema kweli unaweza ukawaza hapana, kama ingetumika sika, kama isingekuwa tamu kama hizi sauti ambazo zimetumika katika hii an-nashid. Kwa hiyo nahisi mtunzi aliyafikiria hayo, na ndio maana akaamua kutumia hizi sauti mbili, kwa maana kipande cha kwanza akatumia maqam rasit, na kipande cha pili akamalizia na nahawandi.
Unasikia zinavyotamkwa, sio unaingilia tu fani za watu. Rasti rasti inaitwa nini?
Rasit
Rasit. Alafu ile inaitwaje?
Nahawandi.
Nahawandi. Nahawandi. Hiyo yote utaipata kwenye kipindi kingine kinaitwa Ladha ya Maqamat. Jiandae kwa ajili ya kufuatilia mambo haya ya maqam, uweze kuzijua makamati mbalimbali zinazo nini. Na kasida kama nilivyosema hapo awali ni kasida inaitwa Haya Tumpendeni, iliyoimbwa na Sheikh Hamid Hilali. Tuende kwenye uchambuzi wa maudhui. Maudhui huwa tunaangalia hasatan dhamira, wazo ambalo mwandishi kwa namna moja ama nyingine aliweza kulikusudia kwa hadhira au kwa watu ambao alitaka kasida iwafikie. Lakini pia tunaangazia ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine tunaupata kupitia kasida hii. Abdul Karim, tuanze kwenye dhamira ya mtunzi, lengo la mtunzi, kusudio la mtunzi. Mtunzi yeyote anapotunga kazi yeyote ya fasihi, kasida ni miongoni mwa kazi za fasihi, anashidi ni miongoni mwa kazi za fasihi, huwa ana lengo lake kwa jamii, ana kusudio lake kwa jamii. Wazo la mtunzi, unadhani mwandishi alikuwa na mawazo gani katika kasida hii ya Haya Tumpendeni?
Dhamira ya kwanza katika kasida yetu hii ni mapenzi ya Mtume, kwamba tunamuona mtunzi anawahamasisha watu katika swala zima la kumpenda Mtume. Lakini dhamira ya pili ni ushirikiano, umoja na mshikamano, kwa pale aliposema nyoyo zilizofungamana.
Kwa hiyo mtunzi anataka Vijana, wazee, kina mama, kina baba, tumpende Mtume.
Naam.
Sheikh Juma, sema narudi kwa Abdul Karim. Kwa nini tumpende Mtume?
Kwa nini tumpende Mtume? Kwa sababu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiko ambapo patatupelekea sisi kwenda peponi. Tusipompenda Mtume ni ngumu kuingia peponi, kwa sababu kama humpendi Mtume ni ngumu wewe kuyafata yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaleta kwetu. Kwa maana hiyo itakuwa ni ngumu kwako kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu pasi na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapaswa kumpenda Mtume, Mtume ambaye ndiyo itakuwa ni sababu ya sisi kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna mstari pale anasema ametuathiri sana kipenzi wa nyoyo, ametuathiri sana. Mtume ametuathiri kwa kipi, kwa lipi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuathiri kwa asilimia kubwa ni kutokana na ule ujumbe ambao ameufikisha kwetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea sisi ustaarabu.
Mashallah.
Kabla ya hapo dunia ilikosa ustaarabu. Kwa hiyo kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo hii dunia kwa asilimia kubwa imestaarabika kwa sababu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ustaarabu Mtume ametuletea, mapenzi aliyokuwa nayo dhidi yetu ndiyo inatufanya sisi tuweze kumpenda. Kwa nini mtunzi ameona kuna umuhimu wa kuzungumzia umoja na mshikamano baina ya Waislamu? Aliona nini au aligundua kitu gani?
Mtunzi aliamua kusisitiza umoja na mshikamano kwa sababu katika Uislamu swala la umoja limesisitizwa sana. Kwa sababu pasi na umoja hamwezi, kwa maana Uislamu hauwezi ukaenda bila ya umoja. Mwenyezi Mungu amesema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa tafarraqu.
Wala tafarraqu.
Kwa hiyo kupitia umoja basi jamii ya Kiislamu inaweza ikawa na nguvu, inaweza ikawa na maendeleo kupitia umoja. Ndio maana mtunzi alitumia mashairi yake katika kusisitiza umoja na umuhimu wa umoja katika jamii ya Kiislamu. Naam.
Sheikh Juma, tumalizie kwa kuangalia ujumbe gani ambao tunaweza kupata kupitia kasida hii.
Ujumbe ambao tunaopata, mtunzi alikusudia kutupa ujumbe wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukimpenda Mtume itakuwa ni rahisi kwetu sisi kuyafuata yale ambayo ametuletea. Kama hatumpendi Mtume itakuwa ni ngumu kufanyia kazi ule ujumbe ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Kwa maana kama tutampenda sisi pia yaumul qiyama tutapata shifaa kupitia kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shifaa ambayo ndiyo itakayotupelekea sisi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao mtunzi aliukusudia, tumpende Mtume. Naam.
Mimi ni washukuru sana Sheikh Juma pamoja na Sheikh Abdul Karim kwa kitu ambacho mmeweza kukifanya leo katika kipindi chetu cha JUKWAA la ANAASHEED. Nina imani ya kwamba watazamaji wataweza kuenjoy, wataweza kufurahi kutokana na hiki ambacho umekifanya.
Nashukuru sana, tunashukuru sana.
Sheikh Abdul Karim, shukrani sana pia. Naam, ndugu mtazamaji, unaweza ukaweka komenti yako kwa the way ulivyojisikia wakati unaisikiliza hii kasida, lakini pia sio dhambi ukasema chochote kuhusiana na hawa mashekhe ambao leo wametukumbusha miaka 1990. Unaweza kucomment hapo, lakini pia kutoa maoni yako na ushauri wowote ili kukiendeleza kipindi hiki. Kumbuka kipindi hiki kitakuwa kinakujia kupitia Ibun Jazar TV, bila kusahau vipindi vingine kama vile Ladha ya Maqamat, Pamoja na kijiwe cha wanandoa na vingine zaidi na zaidi. Kama Waswahili walivyosema, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Kwa leo hatuna la ziada. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nilikuwa nao kushotoni kwangu ni Sheikh Juma Saif Magawa, kuliani kwangu ni Akhi Abdul Karim Ahmad. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera Mohamed Isa Gingi, editor wangu. Muda si mrefu nitamtambulisha. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye bye.